Ndoto mbaya.
Umeota ndoto ya kutisha? Hebu pumzika, sawa? Kesho tutazungumza kuhusu hiyo ndoto yako.
Mlango wa majini, hey, mauzauza kila siku.
Mpende mwenzie kama nafsi yako. Kuokota okota nako haramu. Vita kukosti. Ukiona mazuizi na kuzidisha, hebu mrudishie mwenye yake. Na kusi. Ile kuokota wasi zambi. Ile wizi zambi. Kurudisha bei gani? Upakumbuke ulipo okota pale. Basi paka tubarudishe na jembe langu babu yako inalipeleka. Tuliokota hapa tunataka mazuizue. Tusema tatizo kwenye kichwa mjukuu wangu hana raha. Ni jembe na shindo naenda shambani mjukuu wangu mbona babu hivi? Twende virudishe vitu hivi. Wewe watu wameokota shanga, anataka kumpelekea mke wake, ikaanza ndona ndona. Wakaokota dhahabu ya shaba ikaanza kidole kukunjika. Unaona kukunjika. Sikuokota. Kuokota nako kuzuri, lakini kuokota nako nako kubaya. Mungu anatupa vitu vile kwa neno la kumtega mtu. Binadamu tufanana nywele, si akili. Yamemshinda fana weke hapo. Ukija wewe nyako pale bega ngumu kumeza wewe. Ndio hii hangaike nayo yeni.
Huyu chizi leo ameamka na mavazi ya kisasa. Leo kaamka na mavazi haya, kesho ataamka na mavazi yale. Jamani.
Mnapocheka leo ndivyo mtakapolia kesho kwa kukosa hekima. Ukijiona una kasoro, ujue hiyo ndo kasoro yako.
Yaani wewe unajifanya kila siku na misemo mipya. Kama ungekuwa una akili timamu kweli, usingeishi mtaani, ungekuwa na kwako.
Hata samaki akiwa nje ya maji huonekana hana maana, lakini akiwa ndani ya bahari kila mtu humheshimu.
Hivi wewe mbona hupendi kuoga? Yaani kila siku mifimbo, sijui mishuka hiyo. He! Makubwa.
Ili mjifunze kuwa macho binadamu huona nje, lakini moyo wa hekima huona ndani.
Ah, shemeji huyo.
Habari yako?
Ah, safi, kwema.
Kwema tu, vipi hali?
Ah, hapa safi.
Naona huyu tena ulikuwa mguu wa kutoka.
Ya, nataka niende kwenye harakati zangu kwanza.
Samani, umri ulikuwa ni wa kwako shemeji.
Ndio.
Na mazungumzo nahitaji kuzungumza na wewe.
Ah, sawa basi. Niambie.
Mimi kuna biashara nimekuja nayo. Na nimefikiri hii biashara wewe ndio unaweza ukanisaidia kupata wateja. Kutokana wewe ni mwenyeji sana huu mtaa. Na sitoshe zaidi una vijana wenzako unawafahamu. Umeona hii?
Yeah.
Hii ni laptop. Mimi ndugu yangu nina shida. Mlamu wewe ndio wa kunisaidia. Na shida yangu hiyo laptop niweze kupata 150,000 tu.
Shemeji. Laptop hizi bado mpya kabisa ndugu yangu. Sasa 150,000 nauza 150,000 si hasara kwako.
Hamna mlamu, shida. Wewe mwenyewe unaelewa dada yako wakati anaopitia sasa hivi. Pesa inahitajika iwe kipaumbele kuliko vitu vyote. Kwa hiyo na shida sio kama anapenda kuuza kwa bei hiyo.
Basi sawa.
Halo mke wangu.
Halo mume wangu. Vipi, ulifanikiwa kufika salama?
Nilifanikiwa kufika salama mke wangu. Lakini ndio muda huu nimefika.
Ulipata na nini toka muda wote huo jamani?
Ah, mke wangu. Kama unavyoelewa, kuna changamoto ilinitokea.
Pole sana mume wangu. Lakini nikwambie kitu mume wangu. Usithubutu kumpa laptop shemeji yako.
Sawa. Mimi mwenyewe naelewa mke wangu na siwezi kufanya hiko kitu. Nimekuelewa vizuri tu.
Basi nashukuru kama umenielewa mume wangu. Pole sana.
Ah, baadaye tutazungumza zaidi nikifika nyumbani.
Haya, sawa.
Ah, Mlamu.
Ndio.
Haya, nakusikiliza.
Cha kusaidia hapa sasa hivi mimi hela sina. Na ukizingatia kabisa muda umeenda sana. Labda tu nikuombe kwa kesho ili nizungushe hii biashara kwa rafiki yangu hata mmoja au wawili, na imani ataichukua. Kwa hiyo hela uliyotaja ni nyepesi sana.
Hamna shida shemeji.
Sawa.
Na ndio maana mimi nimekuletea wewe na sitegemei uniangushe. Mimi nina shida, hakikisha hiyo mashine unamuuzia huyo mtu.
Tuombe Mungu.
Haya, mimi naenda basi shemeji.
Basi sawa. Msalimie sana dadangu huko unapoenda.
Asante kwa chakula chako kitamu.
Ni wajibu wangu kukupikia chakula kitamu mpenzi wangu. Usijali.
Sasa na mazingira tunakutania ujue sio salama kabisa. Na unajua upo vipi?
Usijali. Ipo siku tutakutana tu sehemu nzuri. Sawa bebe.
Na mimi naamini.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Sema nini sasa? Nitaongea kwenye simu.
Basi sawa, poa. Baadaye.
Unajua tuna sehemu sio rafiki. Hapo hapo.
Ukila vya wizi tumbo ushiba, lakini roho hukosa amani.
Ah, wewe tena. Siku hizi watu wanaiba babu.
Ndio maana dunia imejaa machozi.
Sasa mbona una demu?
Afadhali nilale na njaa kuliko kulala na laana.
Inakuwaje ndugu yangu?
Sawa vipi kaka?
Kama kaa.
Kama sawa.
Umenitoa wangu ndugu yangu.
Unajua sisi vijana bwana.
Ah, kweli. Kuna mishe gani tena?
Nimekuita hapa ndugu yangu, kuna mali hapa inauzwa.
Ndio.
Mali yenyewe ni hii hapa laptop. Bwana, hii ndugu yangu hii inauzwa na bei yake rahisi kabisa.
Mzigo nyuu.
Nikasema kabisa ningekuja ndugu yangu uweze kufanikisha bwana.
Ndio. Hapa haiwezi kufeli. Hapa imefika mahali pake.
Yeah.
Kwa hii kazi yenyewe. Hii kazi yenyewe kaka. Inaendaje?
Hiyo chuma hiyo 300,000 imesimama.
300,000?
Yaani haipungue izidi hapo.
Hebu acha msiara bana. Unajua kuwa serious kaka.
Kwa hiyo 300,000 hapo imesimama hivyo kwa sababu gani unajua ndugu yangu? Mimi na mwamu wangu ameingia kwenye matatizo. Kwa hiyo ndio maana anauza, sio kama anapenda. Ila bali shida zake ndio zimefanya auze kitu.
Basi hapa kaka hili limeisha. Mimi hapa nitaforce mteja nitauza ni 300,000 tu.
300,000 kaka izidi.
Hiyo limeisha.
Labda tu niulize, labda nitegemee jibu muda gani au siku ngapi?
Yaani haina siku kaka. Hiyo ngoja mimi nitakupigia.
Au sio?
Tutawasiliana, hiyo imeisha.
Nakuaminia jembe.
Au vipi?
Mlango wa majini, hey, mauzauza kila siku. Chumbani kwangu mara sauti za ajabu, mara ndoto za kutisha nahisi chumbani kwangu.
Mke wangu, sikuwa na jinsi. Wewe mwenyewe unajua tangu niokote ile PC maisha yangu yamebadilika sana.
Haina jinsi. Ni bora tuirudishe tulipoitoa.
Sio kirahisi kama unavyofikiria mke wangu.
Halo? Wa, hivi inakuwaje mwanangu? Yaani mzigo nimeshakupa na hela bado hujatuma mpaka sasa hivi. Unasubiri nini ndugu yangu? Tuma hela. Hela za watu hizo. Sio kwamba hela kila hela zitakazotumwa basi ni za kwangu. Wewe tuma hela hiyo. Eh. Halo? Sasa hizi. Ule mzigo wako nimeshauagiza tayari. Mimi mpaka saa 12 hivi asubuhi utakuwa umeshafika hapo. Na ila pesa utume kwa wakati. Mzigo utakapoingia tunaomba utume hiyo pesa yangu. Okay, sawa, usijali, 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 usijali. Safi kabisa, yani mzigo safi, nimehakikisha mpaka umepakiwa, mimi nimeondoka hapa. Hata mambo yako bana, kikubwa hela ingie, kikubwa hela ingie, si unajua kila kitu ni na kwa pesa. Mizigo mingine ipo, mizigo mingine wewe ukitaka mzigo wote fresh tu, mizigo mbona ipo? Wewe tu mtafutie wateja huko, mizigo ipo, kuna laptop nyingi sana zinauzwa huko. Haya, haya, haya. Sawa bwana, usifeli sasa. Haya, poa. Ujaanze mambo yako ya kizamani haya.
Hivi, kwa nini unapenda sana kuwasaidia wanawake?
Nilimwona mama yangu akiteseka kwa matusi na vipigo pasipo kupata msaada wowote. Nikajiahidi mwanamke yeyote nitakayempata kwenye maisha nitamfundisha kwanza kujitambua.
Aha. Sasa leo ndo nimekuelewa. Ndo maana nakuita kungwi wa mwisho na chizi.
Bora ndugu yangu nimekuona. Yaani swala hivi Jadu nikuulize swali.
Uliza bwana.
Nimeukuna wapi mwanangu mpaka unikosee? Maana hapo umenikosea.
Hiyo laptop mimi nilikupa nzima. Kwa hiyo inamaanisha wewe ushaiharibu.
Nakwambiaje Jadu? Yaani ni bora ingeharibika. Mimi mashine yako inaleta majegeka. Hii kazi yako miausho. Yaani mwanangu anakaza ushirikina. Maana huu ni ushirikina. Haiwezekani mimi laptop ninaambia nifunike.
Nimeamini kweli hauna hela. Yaani siku zote tatu hizo ulizokaa mpaka sasa hivi ndo narudisha laptop yangu eti na manjegeka. Kwa hiyo nataka niambie tangu siku nilivyokupa umekagua leo. Yaani wewe umeishiwa pesa, kwa hiyo unaona bora unirudishie kwenye key hiyo hapo. Oh, akavi ni mzigo wangu mimi nitembee zangu.
Au sio sina hela, si ndio? Shika uchawi wako.
Chai wangu.
Mtoto mdogo ushirikina. Angalia sasa kazi hiyo hapo uone. Jadu nakwambia kitu kimoja, naomba unisikilize. Tukiendelea hivi, mimi usiniletee kazi zako. Kabisa yani. Kutokana na nini najua wewe wawezekani kila siku tunafanya kazi lakini kazi hii mwanangu imeleta manjegeka na kuletea unaniambia mimi sina hela, si ndio? Sasa sina hela. Kazi yako manjegeka kaa nayo mwenyewe. Naona bahati leo nimekuja vizuri, bila hivyo mitamo ingetembea.
Mpige nani? Wewe nenda bwana. Ah, usimchanganye.
Jadu, acha ushirikina, wewe kijana.
Sasa ushirikiano akaja kwenye laptop. Hi. Huyu vipi huyu?
Sukari ya warembo. Hivi unajua kwamba mla uliwa, mtenda utendewa? Hivi wewe unajikuta nani? Yaani mtaa mzima huu ndio umekuwa stori zako. Unajikuta nani wewe?
Mishukani.
Mishaukani, mtoto mdogo anapenda vitu vikubwa, utakufa dogo wewe. Acha ujinga. Hivi unajua wewe hizo ndevu zisikudanganye, wewe ni mdogo sana. Wewe ni jana mke hapa, afu unakaa nalo kaka. Hey! Hivi unajua usifanye jemedali? Hii dunia kaka, sijui unanielewa?
Unanitaka nini? Mbona sikuelewi?
Mimi sitaki utumbo. Afu ukiniangalia mimi na yule sawa. Ukiniangalia mimi na yule sawa. Unachokifanya hacha. Ili ni onyo tu. Unaona wenzako sasa wanavyofanywa, leo utakuja kufanywa kama hivyo. Jamani, kuna wanawake vipofu lakini sio wote. Dunia simama nishuke mimi. Kaa, hem nipishe.
Nisikilize. Hapa mimi ndipo nilipoiokota hii laptop.
Wapi?
Hapa.
Hapa. Kaka, mbona sehemu nyeupe hivyo uogope kuokota kitu kama hiko?
Hiyo imeshatokea tena. Alafu sikiliza. Hapa akijatuleta iko. Tufanye kilichotuleta.
Sawa. Haya, lakini kaka sio muoga. Wewe njia panda kama hiyo unaokota kitu kama hiko kaka. Umeokota na begi?
Begi la kwangu hili.
Mlango wa majini, hey, Mauzauza kila siku chumbani kwangu, mara sauti za ajabu, mara ndoto za kutisha nahisi chumbani kwangu. Kuna misukumo.